Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi ameweza bwana kutia neno kuhusiana na caption ambayo Mama Dangote bwana aliweza kuiandika siku ya jana ambayo ikachanganya watu na nini baada ya Mama Dangote kuwa amedai kwamba asalamu alaikum, basi familia ya Mama Shan tukaagizwa na Bwana Nasibu Diamond Platnumz kwa familia Fatuma Hussein Musi ya Burundi kupeleka posa ya matumizi kwa mchumba wa maisha yake. Basi bwana, tukajikusanya familia kwenda kumuona mchumba. Alhamdulillah, tulifikisha mizigo salama tulioagizwa na Bwana Nasibu. Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza ya Rabi. Mama Dangote baada ya kuwa ameandika hivyo, watu bwana design kama wakabaki kwenye mafumbo. Wengine wakasema ni Zuchu amepelekewa posa, wengine wakasema labda kuna mchumba Burundi, wengine wakasema ni bibi wa Diamond Platnumz ndo amepelekewa zawadi na matumizi kutoka kwa Diamond Platnumz. Si unajua bibi ni mke wa mjukuu, au sio? Sasa baada ya watu kuwa wamechanganyikiwa, Mange Kimambi bwana naye pia ikabidi awatoe watu wasiwasi kwa kuandika caption hii ambapo amekuja na kusema jamani, hiyo caption ya Mama Dangote haihusiani na King'ang'a wala mwanamke yeyote mwingine. Kwa nilivyoielewa mimi, bibi yake na Diamond Platnumz ndo mchumba mwenyewe, ndo maana akasema wamepeleka zawadi, wamepeleka pesa za matumizi. Bibi kwa mjukuu siwaga ni mchumba au mume? That is what she meant, I think. Unaona bwana. So anasema jamani, sio kwamba kapelekewa posa King'ang'a wala mwanamke yoyote mwingine, bali ni Diamond Platnumz kapeleka pesa za matumizi kwa bibi yake. Unaona bwana, so unajua bibi kwa mjukuu waga ni mchumba au mume. Unaona bwana, hicho ndicho ambacho Mange Kimambi pia ameweza kukitolea ufafanuzi.